Mheshimiwa diwani, nimekuja nimewawekea hii alama. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakushukuru, nimekuja. Na kwa kweli mimi nitaenda kusukuma kweli kweli hapa tukamilishe. Tujenge x-ray ya kisasa ili mtu yeyote anayepata madhara hapa katikati hapa apate tiba haraka kabla ya kufika kwenye hospitali kubwa. Na wasafiri wakubwa ni mimi, Kadogo, Rasi na wengine wote. Na huu tuna historia ya ajali, uongo ukweli? Ili tuwe na uhakika ni lazima tuanzie hapa. Na hapa tupatengeneze pafanane na jina lenyewe. Lakini lingine, mmeomba hapa kisima. Na mtu mmoja akajichomeka mwenyewe, sijui umemjuaje bwana. Kaja hapa kavalishwa shuka, yuko na wakurugenzi wake wengine wengi, yeye ndo kapewa upendeleo. Sasa wewe wakati unaenda kule kule, umenielewa, pita hapa kwanza, chimba kisima. Na maana yake haitapita mwezi mzima hujachimba. Sasa wewe diwani, kwa sababu hakuwa na bajeti ya pampu, wewe anza kutengeneza mazingira, ongea naye ujue pampu shingapi, changeni pampu, kisima atachimba yeye. Na asimalize mwezi. Tumeelewana? Na mtu wa TANESCO hapa, mkuu wa wilaya atawapelekea maji hapo, nani umeme hapo, ili mara moja wakiweka pampu waanze kupata maji. Si tutakuwa tumemaliza hilo? Tutakuwa tumemaliza. Mwisho niwaombe, shikamaneni, pendaneni. Jamii inayopendana haina chokochoko, haina maneno. Mkipendana tutakuwa na uhakika wa usalama wa maeneo yetu kuanzia kata na wilaya nzima. Mkipendana mtapendana na mtasaidiana kwa mambo ya maendeleo. Leo mnakaa mna uhakika. Nimeambiwa hapa ndani tayari wameshajifungua akina mama wanne, na maana yake tuna uhakika sasa wakina mama kupata huduma hapa. Niwaombe sana tuilinde nchi hii. Nchi ndiyo fahari yetu, ndiyo ukombozi wetu, ndiyo maisha yetu.
Kituo hiki cha afya kikikamilika, si tu kwamba kinakwenda kuokoa hawa wananchi peke yake. Unafahamu hii ni barabara kuu, na barabara kuu hii ni maarufu sana kwenye utalii. Hata watalii wetu wakipata tatizo la kiafya, kimbilio inakuwa ni hapa, kwa sababu kwenda Monduli ni mbali, kwenda mjini ni mbali. Kwa wakipata kati ya eneo hili mpaka Makuyuni, sehemu pekee ya kukimbilia ni kituo hiki cha afya cha Sepuki. Unaweza ukaona ni umuhimu gani mkubwa ulivyo kukamilisha haya majengo ili watu wetu waweze kupata huduma ya afya, lakini watalii na wasafiri mbalimbali waweze kupata huduma ya afya wawapo katika maeneo haya. Inaweza ikatokea ajali kwa sababu yote ni mapenzi ya Mungu, lakini sehemu kimbilio ya kwanza inakuwa ni hapa Sepuka. Kwa hiyo hapa ni eneo muhimu sana kukamilika hiki kituo cha afya.
Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoleta zile milioni 250 ndio imeleta tabasamu kwa wananchi hawa, na ndio maana unaona sasa zahanati hii ina kituo hichi cha afya cha Sepeko kinakwenda kukamilika.
Mimi nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza wananchi, diwani pamoja na mbunge ambaye wakati huo alikuwa mwenyekiti wa halmashauri. Tulifanya michango katika eneo hili ili kituo hiki cha afya kiweze kujengwa. Niungane na mbunge aliyetangulia Martha kuendelea kukuomba utusaidie tuweze kupata fedha ili tuweze kujenga wodi ya mama na mtoto na pia kupata vifaa tiba ili sasa wananchi wa eneo hili wasiwe wanatembea umbali mrefu kwenda kupata tiba Monduli au maeneo mengine.